Kirui, KTN.
Naam, tukisalia katika masuala ya elimu ni kwamba katika taswira ya taifa linalojivunia elimu kama nguzo ya maendeleo, ukweli mchungu umeibuka kwamba elimu ya bure ya msingi ipo matatani. Kauli tata waziri wa hazina kuhusu ukosefu wa fedha imeibua taharuki, huku takwimu zikifichua mapungufu ya ufadhili, urasimu, lakini pia sera duni zinazozidi kuigharimu sekta hii muhimu.
We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary.
Shutuma za wananchi zinaendelea kufuatia kauli ya waziri wa hazina John Mbadi kuwa serikali haiwezi kufadhili kikamilifu elimu ya bure. Wizara ya Elimu ilijitetea kwa haraka ikielekeza lawama kwa mgao wa bajeti ya mwaka huu wa kifedha.
On the amount that was budgeted for, when that amount is released and distributed among the number of students that we have, it comes down to 16,900.
Uchunguzi wa kina unaonyesha kuwa Wizara ya Elimu imekuwa kiini cha kuporomoka kwa elimu bila malipo ya msingi, ingawa inalaumu bajeti ya sasa. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, shule zimekuwa zikipewa chini ya shilingi 22,244 zinazotarajiwa kwa kila mwanafunzi. Badala yake hupokea karibu shilingi 17,000, ambapo kati ya hizo wizara hukata kati ya shilingi 1,500 na 2,500. Kisha shule hulazimika kurejesha shilingi 5,000 kwa miradi ya miundombinu, hivyo kubaki na wastani wa takribani shilingi 10,000 pekee kwa shughuli za kila mwanafunzi. Na si hayo tu, licha ya fedha za uendeshaji kupangwa kutolewa kwa uwiano wa asilimia 50, 30 na 20 kwa kila muhula, shule bado hukumbwa na ucheleweshaji mkubwa na upungufu wa fedha.
I want to tell you, CS Mbadi, your brother takes to schools 10,000. Already it's small. Why are you deducting money for infrastructure 5,000? You know, I have all the notes here. Why are you deducting another 1,750? So that even from the 16, what is going to school is 10.
Kwa mfano, muhula huu kila mwanafunzi alitarajiwa kupokea shilingi 6,673. Hata hivyo, wiki moja kabla ya muhula kuisha, shule zimepokea shilingi 3,471 pekee. Pengo hili la fedha limetia shule katika hali ngumu ya kifedha na nyingi sasa zimeanza kufungwa kwa kukosa uwezo wa kujiendesha. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Naam, katika masuala ya siasa.